Mkurugenzi mkuu wa bodi ya kahawa, nikushukuru kwa kufika katika kikao hiki. Nikupongeze sana wataalamu uliokuja nao. Bwana Masawe, nikushukuru sana na timu yako. Mmefunga safari kutoka nje kwa ajili ya kuona kitu gani tunakizungumza Muleba. Mahitaji yetu bado ni makubwa katika vitendea kazi kama nilivyosema, lakini tushauri mamlaka KCU ambayo imepewa dhamana kama chama kikuu cha ushirika katika mkoa wa Kagera kwa baadhi ya wilaya, kwa kweli msimamie, muhakikishe wananchi wetu wananufaika bila kuwa na kero katika masuala ya kahawa katika wilaya hii. Lakini pia nipongeze katika masuala haya ambayo tumeelekezana hapa na yale tuliyojadili yakiwemo maghala. Tushazungumza swala la maghala, kuweka pallets. Tuzungumza tulipopita, tukitembea tuzikute, lakini kahawa yetu itunzwe kwa kufuata kanuni kuanzia inapotoka shambani mpaka inapofungwa kwenye maghala yetu kwenda panapohusika. Usafirishaji tumeelezana hapa jinsi gani ya kusafirisha. Uanikaji tumeagiza na maafisa wetu wa ugani wasimamie kwenye maeneo yale. Kama kuna sheria ya watu wanaofanya uzembe, sheria itungwe haraka, watu wapate na penalty ya kuona wanakiuka. Mwisho wa siku, zao hili sio la mtu mmoja, zao hili ni zao la kitaifa. Katika mazao ya mkakati, zao la kahawa lipo. Hatuwezi kubeba kahawa tunapeleka nje, inachanganywa na vitunguu, inachanganywa na malimao na vitu vingine, ni aibu, na vyuma na mawe na mchanga, ili mtu aweze kupata bei kubwa na uzito mkubwa ambao si sahihi. Lakini tumeelekezana haya tuliyoandika yaliyo yatakayojiri. Kwa yeyote ambaye atakuwa na tofauti na maelekezo tuliyotoa, kwa kweli awajibike. Maanake tumekubaliana hapa ni kikao halali, ndio maana viongozi wetu wa kitaifa wako hapa, viongozi wetu kwenye mamlaka ya mkoa wapo. Haya tuliyosoma, zile namba 26 za yale yatokanayo tuzisimamie, tuone kama tutabadilisha tabia katika masuala ya kahawa ndani ya mkoa wa Kagera, lakini ndani ya wilaya yetu ya Muleba. Nimepata kitu ambacho nimefurahia, kama tuweza kutumia mtandao wa kompyuta. Sasa hii hatukuliwekea azimio kwa sababu inawezekana karani na mwenyekiti hawajui kutumia kompyuta, bado anaitwa BBC. Sio, mnanielewa maana yangu nini? Kwa hiyo katika hili, katika miaka inayokuja lazima tuwe na mtandao wa kompyuta. Hili madudu yote tulikuwa tunazungumza hapa ya mawasiliano kutoka KCU kuja kwenye AMCOS yaje kwa system za network, I mean za email na kadhalika. Hii tuondoe kusema jina limekosewa, mtu amehangaika limekwenda kwa mtu mwingine. Fedha hizo huwezi kuziona zimekwenda kwa mtu mwingine. Ni lazima tubadilike. Na ndio masuala ya teknolojia. Analog lazima tumeshaifunga kwenye mitambo mingine. Sasa kwa nini tunaenda kuitumia sisi kwenye upande wa kahawa? Kama mtu unaamua kuchukua kahawa ukauza Ulaya direct, chama chetu cha Magata, kwani wengine tusiige? Na mimi nifarijike, chama cha Magata kijawa na kero, zilikuwemo ndogo ndogo, lakini walizirekebisha, lakini sikuona madai ya mtu yeyote kama vyama vingine ambavyo vinaenda kwenye. Swala la madai katika msimu huu dhidi ya mkulima yoyote ndani ya eneo hili ikipatikana, hatutakuonea huruma. Yule tuliyompeleka mahakamani hajalipa fedha zile, tunataka tusimamie kwa muda mfupi, wakati kesi yake inaendelea, alipe fedha zile, yeye aendelee na kesi. Haiwezekani akalipa fedha kidogo nyingine zikabaki. Usidini, nitaka unipe ufafanuzi, amefikia wapi yule mtu katika malipo. Tutakubali kuona mkulima ameleta kahawa ameikabidhi, wewe unasema sasa kahawa hii hatuioni, halafu unasema kesi iende mahakamani. Yule mkulima mwenye kahawa umemsaidia? Kulima yule mwenye kahawa aliyelima kahawa kaanika na faini na mvua na jua kasaga akapeleka kuuza, wewe unatuambia kesi iko mahakamani, haingii akilini. Lakini nashukuru vyama vingine ambavyo vilikuwa na migogoro vilimaliza kwa kupitia ofisini kwangu. Sikufurahi sana. Kuna wengine ambao walikuja wakajichanganya nao wakaingia hata wengine ndani, kitu ambacho sio rafiki sana. Lakini milioni 20 leo wananchi wanalalamika, wanatembea kila siku hapa, mimi ningefanyaje? Unakumbuka ndugu yangu wa rushwa, ni rushwa milioni 20 na ngapi? Hela nyingi ya wakulima wamekaa tu wanalia kila siku wanakuja hapa. Kwa hiyo nishukuru KCU, mli fast track kuhakikisha fedha hizo zinalipwa, ambazo nazo inawezekana mtapata hoja pia. Wewe si mkaguzi wa ndani. Fedha zile walizolipa ni fedha za shule za chama cha msingi, zimelipa wakulima wakati kahawa yao ililetwa kwenye chama. Je, ndio utaratibu? Mtu akileta kahawa yake leo ndio unaona 24 48 hours au amelipwa fedha zake. Lakini fedha kahawa, msitengeze mambo ya unyevu hapa ili mtu aendelee tena kudai kwa sababu kahawa imepungua kilo ngapi haijulikani, tunazingizia unyevu.
Na ndio maana tumeamua sasa, mkurugenzi mkuu ametusaidia kuweka kifaa cha kupima unyevu ili mwisho wa siku swala hili liwe limepotea sasa, litakuwepo tena. Na mkigundua jingine au tutafuta dawa yake.